Wako kukubali mwanamke ambaye tayari ana watoto. Nyie hiyo kwenu mnaichukuliaje? Labda
Allah anasemaje? Kila alolipanga linatoka kwa Mungu. Kuzaa si sababu. Ndoa anapanga Mungu. Kwa hiyo ndoa Siwa imeandikwa mbinguni, azma ya ndoa yake. Hata angekuwa na usaba mimi ningekubali. Mizali mwanangu kapenda yule mke na mimi sina yule mkwe.
Hamuogopi kwamba familia yao ni familia ya kuoa na kuachwa?
Hatuogopi, hatuogopi. Ala hatuna baba, hatuogopi sie. Mimi mwanangu ukiwa hata ana miaka 100, yeye ana miaka 40, kampenda mke namwambia muoe.
Wanadai kwamba
Kikubwa itimike idhini tu ya Mwenyezi Mungu.
Wanasema kwamba Siwa ni mkubwa kwa mtoto wako.
Hakuna mkubwa. Bi Khadija pia na Bi Aisha walikuwa wakubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwaoa kuoa.
Aliwaoa.
Sasa cha ajabu nini?
Lakini maneno ni mengi mitandaoni.
Maneno ya mtandaoni hapo, hata katuni zinabadilishwa badilishwa kwa maneno. Kwa hiyo sisi Siwa tunamkubali.
My TV.
Tunamkubali Siwa.
Tunamkubali.
Tunamkubali kwa hali na mali tena.
Wanasema
Tena tunampenda. Mimi nampenda mpaka basi.
Kwani mahari ni shilingi ngapi mmetoa kwa Siwa?
Mahali yake, mahali ya mtu anasema mwenyewe. Si umesikia kakujibu pale? Mahali ya mtu anasema mwenyewe. Si umeona mahali kwa ushahidi au kuona mahali kwa ushahidi?
Kwa nini mmempa cheni za dhahabu?
Tumempenda. Anaupendwa yote anapewa kitu kizuri.
Mama zile
Eh?
Hujaogopa wala hujashtuka mwanangu mpaka
Wala sikuogopa. Yes, mwanamke na mwanangu mwanamume tayari. Kimwona mtu anaogopa muoga huyo.
Ikatokea ikabuma utafanyaje?
Siwezi kusema kila kitu kinapangwa na Mungu. Wewe pia inabumaga nyumbani kwako inakuwaje?
Haijai kubuma.
Na hii haitawahi kubuma. Tuseme inshallah.
Okay, labda kwa tafsiri
Wangu, baadhi ya watu wangu wengine wa karibu. Kuna mtu wako wa karibu lakini anakuona kama he, huyu kila siku yeye tu, yani anaweka choyo. Lakini nawaambia wanajisumbua. Mimi riziki ananipa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka itakuwa, hujataka itakuwa, umekuja itakuwa, ndoa usipokuja itakuwa, na ninaolewa. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na Mungu atuweke tu uzima. Jambo litakuwa Mwenyezi Mungu alivyotukadiria.
Sawa sawa.
Siwa, hongera. Kuna interviews ambazo ulifanya na ukasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo ulishindwana na baadhi ya wanaume ambao walipita ni ratiba zako na aina ya maisha ambayo uko nayo sasa hivi. Na ndio maana umeamua kumchukua mtu ambaye uko katika career moja, kwamba wewe ni msanii lakini yeye anafanya kazi ya kama DOP, cameraman na vingine.
Ndio hivyo. Na ndio ukweli, ndio uko hivyo. Kwa sababu yeye ambaye nimemchukua na yeye kazi anaijua, kwa hiyo tutagombana kwa mengine, lakini sio kwa sababu ya kuchelewa kurudi kazini. Sababu anajua kazi jinsi zilivyo. Na kwa kifupi tu, tuna TV yetu tumefungua, Siwa TV, na tunaiombea Mwenyezi Mungu ipande zaidi. Makofi jamani, nimefanya kitu kikubwa, hata kunipiga makofi ndugu zangu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tutakuwa tunarusha kazi zetu. Tutaachia short film, tumesha shoot, baba mwenyewe ndo kashiriki kwenye hiyo kazi. Tutaachia pia kazi yangu inaitwa Amina Vikoba. Amina Vikoba wengi wanajua ndio jina langu, hapana, ni jina la kazi yangu. Na ni kazi ya muda mrefu, mtamuona Dula wa zamani na wa sasa hivi. Nitaiachia hiyo kazi YouTube. Kwa hiyo ni kazi tunafanya na tunashirikiana kwa pamoja. Sisi ofisi yetu hiyo moja, mimi na mume wangu. Kwa hiyo sijui kitatugombanisha nini, labda ibilisi aingie kati.
Okay.
Ila kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa Okay.
Tuko sawa.
Ibilisi aingie kati. Moja ya kitu ambacho nimekiona sasa hivi ghafla baada ya stori zako kuvuma kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kuna watu wanasema kwamba Siwa ni mbabe, hapendi kushindwa, na kwa nini anakuwa hivyo? Sasa huyo mume wake mbona anaonekana kama ni mstaarabu hivi, itakuwaje? Kuna kauli kama hizo nimeziona sana sasa hivi. Vipi, unawaambiaje hao?
Mimi kwanza sio mbabe, mimi nina misimamo yangu tu. Na mume wangu ameshaijua misimamo yangu kwa sasa kwamba huyu mwanamke yukoje, sababu sianza naye jana wala juzi. Mkianza miezi kadhaa mkiwa pamoja, unamjua mwenzako yukoje. Tumeanza kujuana kwa sasa. Mimi nimeanza kumjua na yeye ameanza kunifahamu. Naomba Mungu tuendelee kujuana zaidi na tuendelee kuishi. Jamani, hii ya mwisho. Ndio maana natumia gharama kubwa. Yaani tunapambana sana. Yeye pia huwa anahangaika, anapambana na gharama kubwa kwa sababu hii ndio ndoa yetu ya mwisho jamani, tunasherehekea. Mungu atusaidie kwa kweli, tudumu.
Okay, Siwa, unatajwa kwamba ni mtu wa dini sana. Kwenye hilo nasikia uko vizuri sana.
Ndio.
Ni mtu wa kwenda kwenye swala na nini, uko vizuri sana katika hilo.
Ndio.
Lakini moja ya kitu ambacho nimemsikia hata mdogo wako Dula akisema kwamba anasema nyie ni familia ya kuoa na kuacha, kuolewa na kuachika. Sijajua hii imekaa vipi kwa upande wako. Labda tugusie hapo.
Sasa Dula si maneno yake tu, Dula sio maneno yake, saa nyingine akishashiba anaongea tu, lakini kiukweli hamna mtu asopenda anayependa sifa ya kuachika. Kila mtu anapenda akishaolewa akae atulie na mume wake wazikane. Kwa hiyo inshallah, kwa huyu naomba Mwenyezi Mungu tukae tuzikane inshallah.
Swali langu moja, nataka kujua maswali mawili. Cha kwanza nataka kujua ni yupi ambaye alimwanza mwenzake
Kwenye mahusiano. Jamani baba, mimi nitakosa kumwanza kweli? Eti nilikuanza ulinianza? Bwana, kiukweli alinianza. Ya kwanza inapendeza. Unajua sisi wanawake tumeumbwa kuanzwa.
Inapendeza zaidi alinianza.
Swali langu kama kakuanza, nilitaka nikuulize, umetoka katika ndoa ambayo haina muda mrefu, na mara nyingi mwanamke ambaye amepitia katika ndoa mbalimbali anakuwaga ni kama wanaita trauma.
Trauma ndo nani?
Yani kuna vitu waga ana mawazo
Anakuwa kana mawazo.
English.
anaviogopa, umeelewa eh? Sasa ni vipi alikushawishi kukubali tena kuingia kwenye mahusiano na hatimaye sasa hivi tena unakubali kuja kwenye Kadamnasi na kusema unaolewa naye?
Kwanza mimi sinaga ugonjwa wa trauma. Si ndio trauma, si ndio trauma. Huo ugonjwa mimi sinaga. Umenipitia mbali wallahi na hapa. Sinaga mawazo. Yaani kishaachana na mtu tumeachana. Maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Hata nyinyi nawafundisha msiwe na mawazo. Mtu akikuacha achana naye, angalau maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo hakunikuta na mawazo yoyote. Yaani yule ambaye nimeachana naye nilikuwa nishamfuta. Yeye kaja nikamjaza, kajaa tele. Yaani saizi kajaa kana kwamba ule moyo haujawahi kukaga mwanamume mwingine yote. Yuko mwenyewe tu ametulia.
Okay. Sawa sawa. Kabla hatujaenda kwa shemeji nataka nikuulize swali moja alafu nitahamia kwa mumeo. Swali langu ni kwamba hivi umekuwa ukipitia hali gani kipindi umepata mume mwingine na unataka kwenda kuambia Dulla Makabila na familia yako kwamba nimepata mwanaume mwingine nataka aje atie mahari?
Sina hali yoyote ninayopitia, ni kwamba nimebadilisha, mwingine ndio huyu jamani, kaja yule tumeshindwana, kwa hiyo ndugu zangu mumpokee. Sina hali yoyote, yani kwamba unaona kama ugumu, labda mimi nitaona ugumu kuambia. Hapana, tumebadilisha, tumebadilisha. Yule hayupo, hayupo. Yani huwezi kuforce vitu. Na vikisha vimeisha jamani. Yaani mapenzi ndivyo alivyo. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa kwamba nina ndoa miaka 22 lakini miaka 22 yote mateso. Sijawahi kuteseka na sipendi mateso.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiona mateso yamezidi tunaachana na hiyo ndoa, tunaangalia vitu vingine.
Okay.
Siwa, nataka kujua kwamba wewe ndio unaacha au wewe unaachwa.
Kuna sehemu tunaachana, kuna sehemu naachwa, kuna sehemu naachaga. Yaani kuna wengine niliwaacha, kuna wengine tuliachana. Kuna wengine naye pia mimi pia naachaga vile vile. Kwa hiyo inategemea.
Sawa sawa. Shemeji hongera sana.
Subiri nimalizie hapa. Sio moja kati ya kauli zako ambazo umezungumza nje, ulisema ndoa ni baraka, wanawake wasiende
Asante.
Sana alhamdulillah.
kuvunja nazi. Sio kwenye maisha yako ya nyuma labda haujawahi kwenda kwa mganga kidogo ili upate mwanaume akuoe?
Mimi naenda kwa ustazi kuombewa dua.
Okay.
Na ukiombewa dua basi inshallah Mwenyezi Mungu anakupa, anakukadiria. Kwa sababu wewe unaenda kuomba unataka unavyotaka wewe, lakini kuomba Mwenyezi Mungu anakukadiria. Mimi leo sikutegemea kama nitapewa adhabu, sija kuvaa dhahabu kusema kweli ndugu zangu. Toka nizaliwe dhahabu sijawahi kuivaa. Kwa hiyo mwanaume kanipa dhahabu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kaleta mahari, namshukuru Allah. Mwenyezi Mungu amzidishie kwa kila laheri.
Sawa sawa.
Unawashauri vipi mabinti ambao wanaenda kuvunja nazi labda kwa waganga ili wapate wanaume wa kuoa, ukiwa kama ni moja wa watu ambao wamezungumza kauli hizo, la kuwashauri mabinti siku ya leo?
Msivunje nasi. Omba dua kwa Mwenyezi Mungu. Allah atakupa mume wako. Na haina nafasi, yani hiyo haina kuchelewa, haina kuwahi. Mume wako akishafika muda wake, inshallah itakuwa.
Sawa sawa. Tunaenda kwa shemeji alafu tutarudi tena kwa nani. Shemeji hongera sana.
Asante.
Nina maswali matatu kwako ya haraka haraka na nitauliza moja baada ya lingine.
Jamani msimuonee baba jamani.
Swali langu la kwanza ni kwamba mahari kiasi gani umetoa ili kumuoa Siwa?
Total vitu vyote milioni 14.
Milioni 14 vitu vyote, hiyo ndio mahari, si ndio? Okay, swali langu la pili, pete ulomvi